Jumla ya uwekezaji wa dola za Kimarekani milioni 55 zimewekezwa kwenye mradi huu kuhakikisha kiwanda cha malumalu cha Twyford kinakamilika, ambapo ajira rasmi zaidi ya 2,000 na huku 4,000 zisizo rasmi zikitaraji kutengenezwa.
Ujenzi utagharimu takribani bilioni 110 za Kitanzania, na tunategemea kuwa na vibarua ambao wataajiriwa moja kwa moja pamoja na wafanyakazi watakuwa 2,000, lakini pia ambao watakuwa ni ajira ambayo sio rasmi lakini ambao ziko attached moja kwa moja na sisi zitakuwa 4,000. Kwa hiyo jumla tutakuwa na ajira za takribani watu 6,000.
Mradi huu umesajiliwa na kituo cha uwekezaji nchini TIC, ambao wamesifiwa na mwekezaji kwa msaada wao kuhakikisha uwekezaji unafanyika.
I think really TIC department help us a lot. They still support us to start to doing this project at our company.
Na tunategemea kwamba raw materials ambapo 95 ya raw materials zitakuwa zikitoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania kama vile Iringa, Mbeya pamoja na Pwani. Tunategemea kwamba Watanzania wengi zaidi wataweza kuajiriwa indirectly na hichi kiwanda. Lakini pia sisi kama kituo cha uwekezaji tunashukuru sana katika msaada ambao tumeweza kuwapatia kiwanda hiki cha Twyford Ceramic Tiles. Tumeweza kuwasaidia kuwapatia huduma ya kuanzia kwenye kuregister, kuandikisha mradi wao na kuweza kuwasaidia kuweza kupata hati mbalimbali kama vile hati za ardhi.
Lakini kwa sasa pia baadhi ya ajira za ufundi zimeweza kutengenezwa.
Faida hapa zitapatikana za ajira, kuajiriwa kwa watu pamoja na yani faida kubwa sana hapa tutafaidika na bidhaa za hapa ambazo zitaendeshwa na viwanda.
Kiwanda hiki kinatarajiwa kuwa na maeneo mawili ya uzalishaji ambapo kila eneo linatarajiwa kuzalisha mita milioni 10 za mraba za malumalu.
Huu ni mradi mwingine wa viwanda ambapo hapa ni katika ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza malumalu cha Twyford kilichopo Chalinze mkoani Pwani. Na mradi huu unatarajiwa kuzalisha zaidi ya malumalu zenye square mita za mraba milioni 10. Kama unavyoona nyuma yangu, ujenzi unaendelea. Nurdin Kabwanga, Star TV, Pwani.